Mheshimiwa Chegeni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi napenda nikushukuru sana kunipa nafasi hii ili kuweza kuchangia katika hotuba hii ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niungane na msemaji wa kwanza, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na wataalamu wao kwa kuweza kuandaa bajeti hii ambayo imekuja na wote tumeisikiliza hapa kwa makini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maliasili na Utalii ni wizara nyeti sana. Na nadhani kama waheshimiwa wabunge na watu iangalie katika sura ambayo ni kwamba ni moja ya wizara ambazo inaingiza mapato makubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii jinsi ilivyo na inavyofanya kazi ina changamoto nyingi sana. Na hasa ukiangalia kwamba swala la utalii kwa mfano, swala la utalii ndio sura ya nchi ndani na nje ya nchi yetu. Lakini unakuta bado kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kunapaswa kuwa na uwianishaji kati ya wageni wanaoingia nchini na watu walioko hapa nchini. Watu wanakuja kufanya shughuli hapa nchini na sisi Watanzania tuko hapa nchini. Haya yakiunganishwa vizuri na yakifanyika vizuri yatachochea nchi yetu kuweza kupata watalii wa kutosha na kuweza kupata kuongeza kipato kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu hii kwa mfano, Mheshimiwa Waziri kasema hapa kwamba kwa mwaka jana, mwaka 2015-16, wizara hii iliweza kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 1.9 dola za Kimarekani. Na mwaka huu unaoisha 2016 imechangia zaidi ya shilingi bilioni 2. Ni hela nyingi sana hizi. Lakini ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ukiritimba mkubwa sana ambao unamfanya mtu anapokuja hapa Tanzania anakutana nao. Unakuta kwamba mtalii anapoingia hata pale airport, watu wa idara ya uhamiaji wanavyowapokea wale wageni, lugha wanayotumia si lugha ambayo inapaswa kutumika kwa kukaribisha wageni. Kuna haja sana Mheshimiwa Waziri wa Utalii, jaribu kuongea na hizi idara, ikiwezekana mshirikiane kwa karibu zaidi na mwape fursa ya kutembelea, waone fursa mbalimbali vivutio, ili wajue thamani ya kumpokea mgeni pale airport na kumpa treatment ambayo inastahili, kwa sababu ni mgeni anayekuja kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii ina changamoto nyingi, ina tozo kibao, tozo zaidi ya 36. Hizi kodi na tozo hazina afya au tija kwa ajili ya kujenga sekta hii. Kuna haja ya kuangalia namna ya kupunguza hizi tozo na hizi kodi ili kusudi tuweze kupata wingi wa watalii wanaoingia hapa nchini na watu wanaokuja kwa ajili ya shughuli za kitalii au shughuli mbalimbali hapa nchini, tuweze kupata mapato mengi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya tunayasema hatujaanza leo, hata mwaka jana tulishauri. Ningeomba sana Wizara ya Fedha na Wizara ya Maliasili na Utalii wajaribu kukaa na kuona kodi zipi na tozo zipi ziweze kuangaliwa upya. Hii itaongeza ufanisi wa kupata mapato makubwa zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ina changamoto moja nyingine kubwa sana. Wizara hii imepelekea wafugaji katika nchi yao sasa kuona kama ni yatima, kitu ambacho ni tatizo kubwa sana. Lakini ukiangalia hivi, mfugaji anapokwenda akaingiza mifugo ndani ya hifadhi au kwenye msitu, na mtu anayekata misitu kwa ajili ya kuchoma mkaa na kadhalika, nani mharibifu zaidi ya hapa? Kila siku tunaona magunia zaidi ya milioni 50 yaingia Dar es Salaam. Haya magunia ya mkaa yanatokana na kukata miti na uharibifu wa mazingira, lakini mfugaji anaonekana ndio haramu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba wakati unakuja kuwind hapa hotuba yako, tunataka tuangalie namna gani mfugaji katika nchi hii anapewa nafasi naye na kuthaminiwa. Haiwezekani mfugaji, kwa mfano kule Muleba, mkuu wa wilaya anasema kwamba amewapa notice wafugaji wahame, waende wapi? Hawa ni Watanzania. Lakini pili, ukisema wahame, utasema wahame waende wapi? Ina maana kwamba wanaanza kutafutana, wewe umetokea wapi?
Kila mmoja mfukuze mwenzake. Tutajenga situation ambayo sio nzuri kwa ajili ya nchi yetu, na tuanze kuleta ubaguzi ambao hauna tija yoyote kwa Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri, hili swala la mifugo, hili swala la hifadhi, tunahitaji tuwe na hifadhi ndio, lakini naomba sheria tuziangalie. Kuna baadhi ya mashamba mengine kwa mifugo sasa hayafanyi kazi. Kwa nini tusiyakate yale mashamba yakatumika kwa ajili ya wafugaji wa mifugo, wakayatumia kufuga mifugo yao na kutoka kwenye hifadhi? Lakini tujue kama Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya wananchi inaongezeka, watu wanaongezeka kukicha, lakini ardhi haiongezeki. Lazima kuwa na mustakabali sasa wa kitaifa, tuone namna gani wa kuangalia kwamba tunahitaji tuhifadhi misitu yetu na hifadhi zetu, wakati tuangalie kwamba wananchi na wanahitaji kutumia mazao ya mifugo, kufuga mifugo na kufanya kilimo chao. Vinginevyo tutachochea vurugu ambayo inakuwa haina tija kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri kuwepo na doria dhidi ya ujangili na biashara haramu ya nyara za serikali. Hii maana yake nini? Kuwa na vikosi maalum visaidie ili kusudi tulinde hifadhi zetu hizo, tulinde mali asili yetu hii. Wana mpaka leo mbwa maalum wa kunusa. Ninaomba tuongeze hiyo jitihada ili kusudi tuhifadhi na kulinda mali asili yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania lazima tuitangaze. Mimi nimefurahi juzi nilipanda ndege ya Bombardier, wameweka ile kwenye ndege ya Flying Magazine. Wameonyesha baadhi ya picha na maonyesho ambayo yanafanyika na kutangaza utalii wa nchi yetu. Ni kitu kizuri sana. Tunapaswa tutoke pale tulipo. Sasa tumepata ndege zetu, lakini vile vile na swala zima la kutangaza utalii ndani ya nje ya nchi ubadilike. Hii bodi ya utalii TTB ipewe mamlaka na iwezeshwe, ipewe fedha kwa ajili ya kuendesha utalii ndani nje ya nchi. Haiwezekani Ngorongoro anaenda kutangaza vikao, TANAPA kivyao, si nani kivyao. Haiwezekani, wote wanatoka Tanzania hawa. Hii bodi ingewezeshwa. Tena tumepata mwenyekiti wake mzuri sana, Advocate Mihayo ni wakili mzuri, anajua vizuri sana. Naona mimi na imani kabisa kwamba akiwezeshwa na bodi ikiwezeshwa, tutafanya kazi nzuri sana ya kuitangaza nchi yetu nje ya mipaka yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ambalo lipo na naomba kwenye kitabu chako ukurasa wa 19 umekosea sana. Unasema kwamba mara nyingi unaposema wananchi walindwe na mali zao dhidi ya wanyama waharibifu. Tuna tatizo la tembo. Tembo wanaharibu mazao, wanaharibu na mali za binadamu, lakini bado watu hawapati fidia inavyotakiwa. Tunaomba wizara yako iunde kikosi maalum ambacho kitasaidia kwa ajili ya kuhifadhi na kuwalinda wananchi pamoja na mali zao. Na kwenye kitabu chako unakuwa unarifaa kwamba Magu wanapata hicho kifuta jasho na kifuta machozi. Magu hawana hifadhi, hawapakana hifadhi ya Serengeti isipokuwa ni wilaya ya Busega. Zamani ilikuwa ni sehemu ya Magu. Naomba rekodi zako Mheshimiwa Waziri uzibadilishe, isomeke Busega badala ya Magu. Lakini pili, kuna kuboresha miundombinu inayopakana na hifadhi. Nimeshakuomba Mheshimiwa Waziri, barabara ya Kijereshi naomba unisaidie waitengeneze, ili inasaidia sana kuongeza idadi ya watalii wanaoingia Serengeti. Na barabara iko Busega. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri hili uweze kuifanyia kazi ili kusudi sasa tuweze kuimba wimbo mzuri wa kuongeza watalii na kuongeza mapato katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana swala ushirikishaji wa jamii katika uhifadhi. Hizi WMA.
Asante.
Mkono hotuba hii.
Mheshimiwa Rioba, dakika 3.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mimi nina jambo moja. WMA ni maeneo ya vijiji, ni sehemu ya ardhi ya vijiji. Serikali za vijiji na wananchi wao wakakaa wakatoa hayo maeneo wakaunda WMA ili wanyamapori wakiingia humo wao wawekeze wapate mapato. Na ni vizuri waziri ufahamu sera iliyoanzisha WMA ilikusudia nini? Sheria iliyoanzisha WMA ilikusudia nini? Ilitaka kugatua madaraka kuyapeleka kwa wananchi. Sasa zimeundwa WMA.
Lakini mmeanza kuziua WMA kwa kuanzisha kitu kinaitwa single entry. Ikona WMA ambayo ndio WMA kioo ambayo ina shine kuliko WMA zote, mmeiua. Camps zote na mahoteli yaliyokuwa wamewekeza kwenye ile WMA wameanza kuondoka kwa kukosa wageni. Moivaro ni camp ambayo ilikuwa inapata wageni kwa msimu 400, sasa hivi wameshuka mpaka 70. Kuna camps inaitwa kuna camps nyingi pale zimeondoka kwa sababu issue ya single entry. Ni vizuri ufahamu Mheshimiwa Waziri kwamba Serengeti ili uende Ikona WMA lazima utokee Arusha, na ukitokea Arusha lazima ucross Serengeti National Park. Kwa kuintroduce mfumo wa single entry, wageni hawaendi tena Ikona WMA, you kill it. Sisi tunasema asante, wewe ua tu, lakini kwenye ardhi ile sisi tutafuga ng'ombe, tutalima tumbaku, kwa sababu hamtaki sisi tufanye conservation. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuja hapa wenye viti wa serikali za vijiji za maeneo yanayounda Ikona WMA, wamekuja madiwani, wamekuja wajumbe wa WMA, tukaja mpaka kwako ukasema utaishughulikia hii ya Serengeti, ni very unique. Baadaye ukaniambia kamati imekataa. Mimi nikachukua jukumu la kwenda kwenye kamati ya maliasili na utalii, hata hawana habari. Sasa ni kamati ipi ilikataa? Sasa mimi ninataka leo kwa dakika hizi tatu ambazo mwenyekiti amenipa, ninataka uje hapo utakapokuja kuenda hapo uniambie uko tayari kuangalia mfumo upya huu wa single entry au mko tayari kuua hizi WMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama msipopitia upya kanuni hizi zilizounda WMA, you will kill it. Na sisi hamna shida, tutachunga tu ng'ombe mle.
Asante. Asante, mengine mwandikie.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.